Hongera za kiroho zije kwako mwamba. Umeweza sana, umeweza mno. Man of God Zoravo. Umeweza. Nabarikiwa sana na namna ulivyoandaa event yako na kuwakusanya Gen Z na kuwaletea habari njema, yani good news, injili iletayo wokovu. Nimefurahi sana kumwona mama yangu Rose Muhando. Nimefurahi kumwona mama yangu Upendo Nkone wakikushika mkono. Hiki ndo kitu tunachokitegemea kukiona kwenye muziki wa Injili, ikawe habari njema ya vizazi vyote. Nimevutiwa sana na mioyo ya mama zangu hawa wawili kwa kukushika mikono na kutokea mbele na kusimama na wewe. Hii ni kubwa sana kwa mwili wa Kristo. Zoravo, Mungu ana kitu ameweka ndani yako na kinaonekana siku hadi siku. Unafanya vizuri. Huwa najisikia raha sana nikikuona madhabahuni wewe na Elia Mtishibi. Nyinyi ni kama mapacha na mna kitu kinachofanana. Endelezeni karama hiyo, Mungu aipake mafuta, aithibitishe kupitia Roho wake Mtakatifu. Gen Z waliitika, waliitika kabisa, na Mungu alilihudumia kusanyiko lake. Nina imani mbegu hii iliyopandikizwa Januari itamea mwaka mzima, mwaka na siku zake zote 365. Zoravo, unayakumbuka maneno ya Mama Rose Muhando akikuombea madhabahuni? Aliongea mazito, amekuombea kweli. Anatamani akuone siku zote ukiwa na moto ule ule. Zoravo, umeitwa na Mungu kweli, umeitwa na Mungu kabisa. Zoravo, yasikilize mausia ya baba zako na ukayaishi siku zote. Wewe ni moja kati ya vijana waliosubutu kuitafuta Injili kwa gharama kubwa. Umewekeza sana kijana, umewekeza mno. Haujawekeza ili uwe star, ila umewekeza kuzivuna roho za watu wamjue Yesu Kristo. Umewekeza muda, umewekeza fedha, umewekeza hata afya yako wakati mwingine. Moyo wangu unapendezwa na kile unachokifanya. Najisikia fahari sana kuona kijana anaichapa Injili, anaichapa kweli kweli, hasa nyakati hizi za uharibifu. Zoravo, simama ukainene kweli na kweli ikasikike kupitia wewe. Mungu amekuchagua na hasira ya Mungu inawaka kifuani kwako. Injili ikasikike leo na hata kesho ya uhai wako. Wewe ni mwana wa Mungu kama ujitavo man of God Zoravo MOG, kijana katika vijana na ujana wa vijana ndani ya vijana wa nchi ya Tanzania. Tunajivunia wewe kama wanainjili, tunabarikiwa sana na wewe mwana wa Mungu Zoravo. Yashike yale mazuri, yakimbie yale mabaya. Zoravo, Mungu amekuchagua tena. Narudia kauli hii mara nyingi kwa sababu namuona Mungu ndani ya njia zako, ila haimaanishi shetani yuko mbali. Kuwa makini sana na hatua unazopiga, maana shetani hakawii kukusogelea. Yupo alipo Mungu ili kuhakikisha wewe unakosea. Wewe ni kama Yoshua wa kizazi hichi.